Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, once again nimerudi on air bana. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Rajab Abdul Kahali anazidi kupiga hatua siku hadi siku, na mwaka 2020 kwake yeye umeanza vizuri kabisa kwa kupewa uambasada wa kinywaji kizito sana, naweza kuita hivyo, kinywaji cha kampuni kubwa sana ya Sayona. Leo hii ametangazwa rasmi kwamba ni balozi wa Sayona Twist, kinywaji ambacho kitapatikana maduka yote hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla, kama ambavyo ameongea yeye. Amedai kwamba kuna muda utaenda nchini Nigeria ukihitaji Sayona utaipata, utaenda sijui nchi gani ukihitaji Sayona Twist utaipata na vitu kama hivyo. So ametambulishwa rasmi kwamba ni ambassador wa kinywaji hicho kitakachopatikana kwenye maduka yote, chochoro zote na sehemu zote, kama ambavyo Pepsi sasa hivi inapatikana kwenye maduka yote, chochoro zote na sehemu nyingine kadha wa kadha. Makampuni sasa inaonyesha dhahiri kwamba yameanza kuona mchango wa wasanii katika kuvibrand vitu vyao. Tumeona Pepsi ilikuwa sawa inatambulika, lakini ilikuwa itambuliki kihivyo. Baada ya kumpa Mr DIAMOND Platnumz, right now kila mtu anaona akinywa Pepsi design fulani kama na unyamwezi, sio? So Sayona pia tutegemee hayo kama Harmonize atafanya kweli, lakini kama Sayona wamemuona Harmonize anaweza kufanya hivyo, basi ni dhahiri kwamba itaenda kuwa hivyo kama ambavyo wao pia walikuwa wanategemea. Nimekuambia kwamba Harmonize anazidi kupiga hatua cause watu wengi walihisi huenda akitoka usafini basi atapotea. Dili hili la kuwa ambassador wa Sayona Twist kiukweli mimi naona ni dili lake kubwa sana, tofauti na zile nyingine ambazo alikuwa anazipata, cause Sayona ni kampuni kubwa sana, so hata mzigo wake pia hawawezi kuweka mzigo wa hivi hivi, mzigo lele mama, no, lazima mzigo wake pia watakuwa wameweka ulioshiba. So Harmonize ameanza mwaka 2020, wakati wengine tukilia Januari, yeye ameanza mwaka huu kwa kusign dili zito nono na amepokea hela yake iliyoshiba kabisa, na amesema kwamba atazunguka almost mikoa yote kukibrand hicho kinywaji cha Sayona Twist. Na alipoulizwa kuhusu Kigoma, je, anaweza kwenda Kigoma? Amesema yeah, why not? Ataanza na Dar es Salaam na mikoa mingine ambayo ameitangaza leo hii, lakini Kigoma pia atafika kukibrand hicho kinywaji cha Sayona Twist, na kinapatikana kwenye flavor tofauti tofauti. Kuna sijui pineapple, sijui kuna nini na nini na nini, flavor yoyote ambayo unaitaka inapatikana. Mi leo pia nimejaribu kukionja, kiukweli kinanoga zaidi ya chai. Kitu ambacho nilikuwa nahitaji kukuambia au kukujuza ni kwamba ukiona msanii anaanza kupata madili mazito kama haya, jua kabisa anazidi kuwa mkubwa. Rayvanny Vanny Boy ni msanii mkubwa sana, lakini tunaona sasa anashindwa kupata madili mazito kama haya. We don't know sababu ni nini, lakini tutakuja kuona. Huenda naye pia madili kama haya yanakuja, lakini tutakuja kuona huko mbeleni itakuwaje kwaje. So Harmonize kwa hili anazidi kumpiga gap kidogo Rayvanny. Rayvanny licha ya kupata tuzo nyingi sana na kuwa na fan base kubwa sana, lakini madili kama haya kidogo naona bado hayampati yeye. Kwa hapa East Africa wasanii ambao wanaongoza kupata madili makubwa kama haya, siongele madili ya kutangaza sijui nini nini, naongelea madili makubwa ya hela ndefu ya mpunga mrefu, basi atakuwa anaanza DIAMOND Platnumz. Amepata madili mengi sana, sijui sabuni, sijui vinywaji na vitu vingine kadha wa kadha, mpaka ikafikia muda tukawa tunamuita Mr Endorsement kutokana na madili ambayo alikuwa anayapata. So akitoka DIAMOND Platnumz anakuja, alikuwa aje Alikiba, lakini Alikiba up to now hatujaona kama ana dili lolote ile kubwa. Ile mofa yake kidogo naona up to now imezuiliwa, na nilitonywa kwamba chanzo cha kuzuiliwa kwa Mofaya sijui nikujuze, ni ile jina la Mo Mo alafu Fire. Sasa ile Mo ya mwanzo kuna mwingine tena anaitwa Mo Mo Mo, ikaonekana kama amekopi ile Mo Mo. Nitakuja kukujuza kwa kina kwenye habari ambazo zinakuja, cause mimi siwezagi kabisa kuficha mambo. Utajiongeza hapo Mo Mo, lakini nitakuja kujuza muda si mrefu. So anafuata Harmonize, alafu ndo wanafuata wasanii wengine. Harmonize amelamba dili nono na right now ameingia kwenye ushindani Diamond Platnumz, cause Diamond yuko kwenye vinywaji pia, ni ambassador wa kinywaji cha Pepsi ambacho right now ndo habari ya mjini. Harmonize pia anataka kukifanya kinywaji chake cha sio chake, kinywaji ambacho yeye ni ambassador cha Sayona Twist kiwa habari ya mjini. Ebane, Rayvanny tutegemee kuona lini akipata madili makubwa na mazito kama haya. Tuendelee kuangalia cause 2020 bado haujaisha, lakini Harmonize amelamba dili hilo nono. Ebane, kama ulipitwa na hii, naomba utazame hapa Harmonize akizungumza kidogo kuhusiana na hilo dili ambalo amelipata na hicho kinywaji cha Sayona Twist. Jina langu naitwa Middlesimba.
Alichagua Sayona na ni kwa nini alichagua brand ya Twist?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kipekee, kwa mapenzi yake leo tumekutana hapa asubuhi wote tukiwa wazima. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari wote, media zote ambao wamejitokeza hapa asubuhi ya leo. Lakini pia niwape pole kidogo, maana hali ya mvua hii bana si nzuri. Mfano mdogo tu, jana mida ya saa 8 niko naelekea studio, tumefika maeneo ya sayansi pale, tukakuta ajali pale, kuna jamaa walikuwa wamepakizana kwenye pikipiki, sasa utelezi, mvua, akadondoka pale, jamaa mmoja kama amevunjika mguu. Alafu kwa kuwa ilikuwa ni usiku sana, akawa anakosa msaada. Kwa hiyo kila mtu akipita pale akawa anapita tu, mwingine anakuwa na mawazo labda atakuwa ni wezi, kwa kuhofia sababu ni usiku huwezi jua. So mimi nilikuwa naelekea studio, niko na kina Chopa, ikabidi tusimame. Tukampakiza kwenye gari, yeye kavunjika kabisa, mguu umevunjika kabisa. Tukampeleka pale hospitali ya hapa panaitwaje pale hospitali pale karibu na Caesar hapa Palestina pale. So tukampeleka pale akapata huduma ya kwanza. Nadhani ya kuchelewa sana, mida ya saa 9 akapelekwa Muhimbili. So ikabidi niamke asubuhi kwenda kulipia gharama za matibabu. Hicho ndio kilitufanya kidogo hata kikao chetu kichelewe. So tujitahidi madereva tukiwa tunarudi majumbani tuwe makini sana, hasa katika kipindi cha mvua na utelezi. Sambamba na hilo ni shukuru management nzima ya Sayona Twist kwa kuamsha mapema, kwa sababu mida kama hii ni muda ya kupumzika, lakini nimeacha kupumzika ukasema okay, tuna kitu kikubwa ambacho Watanzania lazima wakijue. Tuko hapa, mimi nashukuru sana. Lakini sambamba na hilo niwashukuru kwa kufikiria na kunichagua kijana wa Kitanzania kwamba Harmonize unaweza kuwa motivation, ukawa motivate watu kuipenda Sayona Twist, ukamotivate watu kuipenda bidhaa iliyo bora. Kiukweli wasanii ni wengi sana na wengi tunafanya vizuri, lakini mkafikiria Harmonize, kiukweli mimi nimefarijika na imenifanya nione kwamba jitihada zangu na jitihada za Watanzania wanaonisupport zinafikia malengo au zinaanza kuona nuru, mwangaza wa malengo yetu. Nipende kuchukua nafasi hii kuwatambulisha Watanzania na wote ambao wanatizama sasa hivi rasmi kabisa. Huenda mwingine anawasha TV yake sasa hivi, huenda mwingine anaona hii habari anaanza kusoma sasa hivi, hajui kilichointroduciwa mwanzo. Lakini nichukue nafasi hii kuambia tu kuanzia leo Harmonize ni brand ambassador wa Sayona Twist. Makofi tafadhali, sio kitu kidogo. Sambamba na hilo ningependa kusema kwamba mara nyingi bidhaa nyingi zikiwa zinalonjiwa au zikiwa zinatafutwa brand ambassador, wanamtafuta tu brand ambassador, anaenda kufanya photoshoot. Kama ni embe basi atashikilia embe, picha zitaenda mjini. Lakini kwa Twist imekuwa tofauti kidogo. Waliniita tukakaa mezani, wakatuambia hii ndio chupa yetu mpya, tunataka uje na vision yako wewe, vision yako ipoje? Tunataka kitu ambacho Watanzania au vijana wenzako na watu wazima wanaokusupport watapenda. Hebu wewe njoo na idea. So tukakaa as team, tukaanza kufikiria chupa iweje. Mimi nikatoa suggestion kwamba chupa nyingi za vinywaji zinakuwa kubwa. So unajua ikiwa kubwa bwana, kinywaji ni cha kila mtu, so kuna comfortability fulani unapungua. So nikaja na idea tutengeneze chupa yenye milimita 300 na yenye milimita 400. So hii iko very comfortable, unaweza kuishika, mtoto anaenda shule akamwekea kwenye begi yake tu na visambusa, mambo yakiendelea mbele. Lakini pia hata ukifika sasa, unajua tunaonaga watu wengi sana, mtu anaweza kaagiza soda akafungua akanywa ikafika nusu tu afu ikabaki. Sio kitu kibaya, lakini nadhani Mimi nadhani tunaweza kutengeneza chupa ambayo ni comfortable kama ilivyo ya Twist, mtu akanywa na akamaliza mpaka akatamani nyingine. Kwa sababu bana, wanasemaga chakula ni chakula, lakini pia chakula ni uchafu. Umeona? Sasa kwa nini tufuge uchafu? So chupa ya Twist ni very comfortable, huwezi kunywa ukabakisha, na naamini kabisa ukinywa lazima utaagiza nyingine. Lakini pia kilichonifurahisha zaidi, Twist ni product ya nyumbani Tanzania. Kwa kuwa mimi ni mzalendo na nimepata nafasi ya kipekee, niko hapa mbele kuwakilisha vijana wenzangu wote ambao wananisikiliza kwamba Twist ndio product ya nyumbani, Twist ndio product ya kizalendo. Ina maana unaponunua Twist moja hivi kwa shilingi 500 ukanywa, tambua kwamba direct umechangia uchumi wa nchi ambao rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kila kukicha anapigana halali usiku wa manane kujitoa kuhakikisha nchi yetu inapata maendeleo, na maendeleo yanasababishwa na wewe. Unaponunua chupa moja ya Twist, basi tambua kwamba umechangia maendeleo, kwa sababu ni product ya nyumbani, inatengenezwa hapa hapa nyumbani na wamiliki ni Watanzania na viwanda vipo Tanzania. So ukinunua Twist umechangia maendeleo ya nchi. Kiukweli nimejisikia very proud kwa kuona kwamba nimekuwa part of watakayechukua hii brand ya Twist kuifanya iwe namba moja soda hapa nyumbani Tanzania. Tuseme inawezekana. Kwa sauti ya juu basi, inawezekana.
Inawezekana.
Sambamba na hilo, Twist kiukweli naweza nikasema direct ishakuwa ni familia yangu, na I'm happy to say that ni familia. Yani ukimention Twist basi umemention Konde Gang, Konde Music Worldwide. Twist ni soda ya wanajeshi wote, na hii ni oda kutoka jeshini kwa kuanzia leo tarehe 15 mwezi wa 3, kinywaji ni kimoja tu, Twist, hatunywi soda nyingine. Hii ni oda kutoka jeshini, na mimi nazungumza hapa ni amiri jeshi mkuu. Ninayo furaha kufanya kazi na timu ambayo of course tuna passion ya kuhakikisha kwamba hii ni brand nzuri, Watanzania lazima waipate, lakini pia hata distributors wetu wako tayari. Yani Twist itakosa kinywaji ambacho unaweza kufika dukani ukauliza hivi kipo? Hapana. Twist kuanzia leo inakuwa ni lifestyle, kila chochoro, kila kona, kila mgahawa, kila grocery, kila restaurant lazima ukute Twist pale, na za baridi, za moto. Na uzuri ni kwamba tuko na flavors tofauti tofauti. Kutakuwa na ginger, kuna passion, kuna orange, kuna pineapple. So wewe utakuwa unajichagulia tu kwamba unataka ipi, lakini my favorite ni passion. Mzee, ukionja huu mtambo hautoki, umenasa. Mimi nakwambia ukweli kabisa, kwa sababu hata unajua zile katika kushuti matangazo, unashuti kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukipiga mahesabu umekunywa ngapi, unajikuta umekunywa hata 50 zinafika. Maana chupa yenyewe ni nyepesi, kwa ukishika hivi tu mzee imeisha, watu wote wanachukua nyingine. Kwa hiyo I'm very happy na naamini kabisa distributors wako vizuri kuhakikisha kwamba kila sehemu product yetu inafika. Lakini pia kama alivyozungumza Mheshimiwa MD hapa kwamba ilishiriki katika utengenezaji, ku design chupa, lakini pia nilikwambia tu kwamba nataka uwe brand ambassador wa Twist. Sikutaka tu kusema kwamba okay niko tayari, tukaenda kwa kiwandani nijiridhishe inatengenezwaje, ubora uko vipi, package. Baada ya kudesign chupa nikataka kujiridhisha hivyo vitu vyote na viwanda viko wapi na wapi. Je, tukitangaza mzigo utakuwa unaweza kweli kuwafikia watu? Maana ukatangaza Twist alafu watu wakawa na hela madukani kutafuta Twist hawazipati, wanarudi kwenye Instagram pale comment, Twist yenyewe mbona ushaelewa. So ikabidi nijiridhishe kwanza kwamba je, mzigo upo na unatengenezwa kwa haraka upasavyo na utawafikia Watanzania wote mikoa yote. So nikajiridhisha viwanda vipo imara na wafanyakazi wako tayari, na tukaenda viwandani. Kwa bahati nzuri tukakagua ubora, usafi, utengenezaji. Umeona bana. So nilikuwa kama waziri wa viwanda. Lakini ni katika kuhakikisha tu kwamba tuna present product ambayo iko bora kwa Watanzania wote, kwa sababu ni kijana wa Kitanzania, na ninachokifanya hapa ni kuchochea chachu ya uchumi wetu wa Tanzania. Kikweli I'm very proud, naamini hata nyinyi waandishi wa habari na wote ambao wanatizama sasa hivi hapa mko proud kuona product ya Tanzania inashikiliwa na kwenda kuwa product namba moja Tanzania. Na mimi peke yangu siwezi kuifanya Twist iwe product namba moja bila waandishi wa habari.
Bila wanywaji, bila Watanzania ambao watachagua Twist kuwa number one product. So kwa pamoja we can take this brand to another level. So nashukuru sana, lakini pia kingine, Twist bwana, hatutoishia hapa tu, tutakuja na tour ambayo tutahakikisha kwamba kila mkoa tunafanya launch na kukusanya maelfu kama si mamilioni ya Watanzania, kuambia kwamba kinywaji chetu namba moja, kuwakumbusha, maana wanajua kwamba kinywaji namba moja ni Twist, lakini kuwakumbusha tu kwamba kinywaji chetu namba moja ni Twist.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa. Raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.